OSTV kwa ajili yako.
Bandari ya Hindi kati ya Mtwara na visiwa vya Komoro. Meli itatoka Mtwara itakwenda Komoro, itatoka Komoro itarudi Mtwara, na wakati mwingine itakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupakia bidhaa za kupeleka Komoro. Huo ndio mpango wetu miaka 5 ijayo. Lakini niwaambie jengine kwamba maandalizi yanaendelea ya ujenzi wa reli ya Mtwara Mbamba Bay na matawi ya Mchuchuma na Liganga. Pia serikali yenu inajipanga katika kukamilisha hilo. Tuko kwenye hatua ya upembuzi yakinifu, tumeshamaliza. Kinachofuata sasa ni ujenzi wa reli ile au ufufuaji wa reli hiyo kwa yale maeneo ambayo reli ilikuwepo, lakini ujenzi kwa yale maeneo ambayo reli haikuwepo. Ndugu zangu, natambua kwamba kwenye sekta ya maji bado kazi kubwa ipo Mtwara. Tumekamilisha 60% na bado 40% inasubiri kufanyiwa kazi. Nataka niwahakikishie kwamba miaka 5 inayokuja nguvu kubwa tutaiweka kwenye sekta ya maji ili tuondoshe tatizo la maji Tanzania nzima. Tumejitahidi kufanya tulipoweza, hatukufikia pale tunapotaka, lakini miaka 5 ijayo tutaongeza nguvu kwenye maji ili tatizo la maji liwe historia. Ndugu zangu, dada zangu, mimi ni mwanamke kama nyinyi, najua shida ya ukosefu wa maji. Nataka niwaahidi hili nitalisimamia, na kwa muono na busara za Mheshimiwa John Pombe Magufuli niwaahidi kwamba tutalitendea kazi na tutalimaliza. Lakini vile vile kwa Mtwara hapa kuna changamoto za mamlaka zetu za MTUWASA na RUWASA ambazo nazo tutakaa kuangalia zina changamoto gani, tuzijengee uwezo na ziweze kufanya vizuri. Lakini changamoto moja inayowakabili ni kwamba taasisi za serikali bado hazilipi bili za maji. Kwa hiyo hilo nalo tutalishughulikia ili mamlaka hizi mbili ziweze kupata mapato, ziendelee kutoa huduma kwa wananchi. Ndugu zangu, katika miaka 5 ijayo tunajipanga pia kukamilisha miradi ya maji inayoendelea. Kwa mfano, mradi wa maji bonde la Mchuchu na chanzo cha Mbuo, mradi wa maji Naliendele, Mkundi, Mkangala, Mtawanya na ujenzi wa chujio la Mtawanya ambalo inagharimu jumla ya shilingi bilioni 6 karibu bilioni 7, kwa sababu ni bilioni 6 milioni 994, hizo ni bilioni 7. Lakini natambua kama ilivyosemwa hapa kwamba kuna vijiji vingi ambavyo bado havijapata maji na hilo ni jukumu letu. Nataka niwahakikishie wanamtwara kwamba hili tutafanya kazi na maji yatapatikana kama tulivyoahidi kwenye ilani kwa 85% vijijini na 95% katika maeneo ya miji na manispaa. Kwa upande wa huduma za nishati, tutaendelea na kuweka umeme wa REA vijijini, kusambaza umeme wa REA vijijini. Najua kwamba kwa Mtwara bado kuna vijiji vingi ambavyo havijapata umeme. Kwa Mtwara mjini au kwa Mtwara kwa ujumla kuna vijiji kama 391 ambavyo bado havijapata umeme. Lakini niwaambie, tukiendelea na kampeni hizi, wakandarasi wako kwenye maeneo ya kazi, kazi zinaendelea, na niwahakikishie kwamba miaka 2 ijayo Tanzania yote itawaka umeme kila pahali, na Mtwara hakutakuwa na ule umeme wa kuzimika zimika. Lakini pia niseme, kabla ya miaka 2 ijayo kwa Mtwara tuna mashine 2 za umeme ambazo zitafungwa kama alivyosema mbunge Chikota. Mashine zile zitazalisha umeme wa megawati kama 10 hivi. Kwa hiyo tukichanganya na mashine za zamani ambazo zimepunguza uwezo, Mtwara itazalishwa umeme megawati 20. Na tunajua matumizi ya Mtwara ni megawati 16.
Kwa hiyo tukileta mashine zile mbili, umeme Mtwara utatosha na utabakia megawati 4, na huu utaruhusu sasa kuwe na ujenzi wa viwanda ndani ya eneo la Mtwara. Kwa ndugu zangu, kwa umeme tunajipanga vizuri kwa ajili ya Mtwara. Aidha, kuhusu matumizi ya gesi asilia, kuna watu walipitapita hapa na wakawaambia kwamba gesi haiwanufaishi. Ndugu zangu, si kweli. Manufaa ya gesi yako wazi, lakini niseme kwamba gesi hii hatuwezi kupika au kula tukajaza matumbo. Manufaa yake ni huu umeme tunaouona. Umeme wote unaotumika Mtwara kwa 100% unatokana na gesi ya Mtwara, lakini hata ule mwingine tunaotumia Dar es Salaam unatokana na gesi ya Mtwara. Lakini gesi hii hii sasa hivi kuna mradi mkubwa wa kusambaza mabomba ya gesi ili kina mama zetu, dada zetu ndani ya Mtwara manispaa waweze kupikia kwa majiko ya gesi, waachane na ughali wa mkaa, waachane kuchafuka na mkaa, watapikia majiko ya gesi, na mradi huu unaendelea. Changamoto iliyopo ni kwa nyinyi mama zangu, baba wenye nyumba kuweza kununua majiko ya gesi. Hayauzwi ghali, yanauzwa kiasi. Mradi utakapokuja mtafahamishwa matumizi yake na wote mtaweza kutumia gesi. Mwachane na kuni, mwachane na mkaa. Hata kama mkitumia kuni na mkaa ni kwa kiasi kidogo, sio kiasi kinachotumika sasa hivi. Hayo ndio matumizi ya gesi ndugu zangu. Lakini nataka niwaambie, katika sekta hii hii ya gesi, serikali yenu tunatarajia kujenga kiwanda kikubwa sana karibu mji mzima pale Likongo, kiwanda cha kuchakata gesi. Ni baina ya mpaka wa Lindi na mpaka wa Mtwara, katikati hapo patajengwa kiwanda kikubwa kinaitwa LNG cha kuchakata gesi. Gesi hii kisha chakatwa ndiyo itakayoenezwa sasa kutumika na wananchi maeneo mengi ya Tanzania, lakini ni gesi hii hii ambayo itatumika sasa kutengeneza mbolea, na kwa maana hiyo viwanda vya mbolea vitakuja Lindi, vitakuja na Mtwara, na kwa maana hiyo tutaongeza ajira. Gesi hiyo hiyo itatoa mazao mengine mengi ambayo itafanya nchi yetu tuweze kuuza ndani ya Afrika Mashariki, lakini na kusini mwa Afrika. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme gesi hii ina manufaa mengi kwa Watanzania, lakini matumizi yake, kuipata kwake, kuichakata kunachukua muda. Matumizi yake ni mazungumzo ya muda mrefu. Kiwanda hichi nilichowaambia sasa tuko kama miaka 3, ni mazungumzo tu, kwa sababu kwanza sekta hii ni mpya kwa Watanzania. Hatutaki kuruhusu uwekezaji ambao baadaye utaigharimu Tanzania. Tunataka kuruhusu uwekezaji ambao utaleta faida kwa Watanzania. Ninaambiwa hapa kwamba ile mitambo miwili niliyoisema karibu itaanza majaribio, na ifikapo mwezi ujao, mwezi wa 10, utaanza kuchangia umeme ndani ya manispaa ya Mtwara. Kwa hiyo mitambo iko tayari, imefungwa, inafanyiwa majaribio, na matumaini ni kwamba mwezi wa 10 tatizo la kukatika umeme litakuwa basi ndani ya manispaa ya Mtwara, hata nje kidogo ya manispaa ya Mtwara. Kwa nilikuwa nazungumzia kiwanda cha gesi ambacho gharama yake itakuwa ni dola za Kimarekani bilioni 30 zitaingia baina Lindi na Mtwara. Ndugu zangu, sekta ya korosho, Mheshimiwa Mwenyekiti ameliweka vizuri sana, nami sitaki kulirudia wala kuharibu maelezo aliyosema. Nachotaka kusema, serikali tuliingilia kwa nia safi ununuzi wa korosho ili wakulima wasidhulumike, wapate mapato ya jasho lao walilolitoa. Na kwa kweli kama alivyosema, kuanzia pale bei ya shilingi 3,500 kwa kilo ya korosho haijarudi tena.
Na tumeacha soko lichukue nafasi yake ili muone, je, Magufuli aliingilia kwa ubaya au aliingilia kwa vizuri? Bei ile haijarudi tena. Sasa tuangalie miaka 5 ijayo soko linasemaje la korosho. Lakini niwahakikishie kwamba serikali yenu tutahakikisha kwamba jasho linalomtoka mkulima wa korosho kuhudumia mikorosho, kuvuna korosho mpaka akauza, jasho lake linarudi. Hatutaruhusu korosho iuzwe chini kiasi ambacho isirudishe gharama na kumpa faida mkulima. Itakapotokea hali kama hiyo, lazima serikali tutaingia kati, vinginevyo tutaachia soko lichukue nafasi yake. CCM oye! Korosho oye! Habari ya malipo na mambo mengine, mwenyekiti wa mkoa ameliweka vizuri, nami sitaongeza chochote kwenye hilo, lakini niwaahidi kwamba tumejipanga. Kuna mbunge amesema hapa anaishukuru serikali kwa msimu huu pembejeo zimekuja mapema na kwa kiasi kilichotakiwa. Nataka kuambia kuanzia sasa na kwenda miaka 5 ijayo na mbele, huu sasa ndiyo mwendo kuhakikisha pembejeo zinakuja kwa wakati, kiwango kinachotakiwa na zenye sifa zinazotakiwa. Mambo ya kuletewa tena pembejeo feki, hapana, tunayakataa na tumeyakemea. Kwa hiyo tuwahakikishie wakulima kwamba pembejeo za aina yote zitakuja kwa kiasi kinachotakiwa, kwa gharama nafuu na kwa wakati unaotakiwa.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.